Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Okay. Habari ya mchana ndugu waandishi. Labda nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Jackson Jaka.
Alafu pandishe kidogo nani sauti. Jackson Jaka JJ.
Kwa majina naitwa Jackson Jaka. Ni meneja biashara kutoka NCAD au National Internet Data Center. Kama alivyozungumza kakangu aje hapa, nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia utaratibu mzima wa jinsi ya kuingia kwenye mchezo utakaofanyika tarehe 3, yani siku ya Jumamosi, ambao ni matokeo ya mchezo ulioahirishwa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 5 kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Naomba niende moja kwa moja jinsi utaratibu utakavyokuwa kwenye mchezo utakaofanyika siku ya Jumamosi. Kwanza kabisa ningependa kuwaambia waandishi wa habari na mashabiki wetu kwa ujumla kwamba mashabiki waliokata tiketi siku ya mchezo wa tarehe 8 ambao uliahirishwa, yani mashabiki 43,000, tiketi zao zimekwisha kurudishwa siku ya Jumatatu, yani tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021, nikiwa na maana kwamba siku ya mchezo watakapofika eneo la uwanja watakuwa ni kama wamekata siku hiyo. Nafikiri hapo nimeeleweka vizuri kwamba yule shabiki aliyekata tiketi yake ni kama hakuwahi kuingia kwenye mchezo wowote, sasa ndio anakwenda kuingia kwenye mchezo husika. Kwa hivyo kama alivyotangulia kusema Haji kwamba zile tiketi 13,782 ndizo tiketi pekee ambazo zitauzwa na zimeanza kuuzwa toka siku ya Jumatatu, yani tarehe 28. Na asante.
Niongezee swali hapo kabla hujajibu. Umesema kwamba kwa wale ambao wamepoteza wachukue ile lost record alafu waje kwenye vituo. Hivyo vituo vipo kila eneo ambapo tiketi zinauzwa au ni
Hebu kuna swali lingine la kuongezea la Ncard eh? Baada dada
Kuna waliokata hizo tiketi lakini hawakupata message.
kuna
Waliokata tiketi lakini hawakupata message kwenye simu zao.
hilo nadhani alilijibu, alitolea maelezo. Hebu tujibu haraka jamani, saa 7 hii watu wakafanye wakawai newsroom.
Alafu kuna kama hivyo unavyosema, unaambia watu wawahi mapema, watu wanawahi kama Songea, watu wamewahi mapema sana, ila watu wa Nkadi wamechelewa mpaka saa 5 hivi, saa 6 wamepigwa pale na mapolisi na watu wengine na maji. Alafu sasa na leo tena mwambie tena wawahi uwanja pale Taifa, kila wanawahi mashabiki, ila nyinyi mnachelewa, wanapigwa kule mashabiki watu, maana wanakuwa wengi.
Swali hili alizungumza sister brother, mimi ningeomba hawa washabiki hawa tunawahitaji sana. Pamoja na kazi nzuri mnaofanya Ncard, naomba sana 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 swala la watu kuwahi kwenye, kwanza kuwepo kwenye vituo. Kwa mfano, unaweza ukasikia kituo cha Mwenge Ncard mtu hayupo asubuhi pale siku ya mechi wamechelewa kufika. Naomba hiyo changamoto, sababu hiyo katoa ushauri dada yangu hapa, naomba muibebe, na kwa sababu tunasikika live, naamini mtaifanyia kazi hiyo. Ukiangalia peji yangu sasa hivi, complain kubwa kuhusu Ncard ni hiyo. Kwa hiyo naomba hiyo lifanyie sana kazi, lifanyieni kazi, na wewe ndio business manager, hope halitajitokeza tena. Basi njoo uyajibu ya maswali, tuwashukuru. Bana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.